Tulikuwa tunaomba hapa. Kuna watu hapa ni tulifundisha vitu fulani tukafikia kwenye sehemu ya watu ambao ni washirikina, watu wanaoharibu watu na nini. Nilitokea kuomba tu, nilisukumwa kuomba. Niliposukumwa kuomba kuna vitu vilitokea. Kuna binti moja aliletwa hapa mbele, nilivyomwangalia hivi sauti inaniambia, nikamuuliza umetumwa kuja kufanya nini hapa kanisani? Hakunijibu. Tulipofanya maombi akawa amelipuka, kuna vitu vingi vilitokea. Sasa kumbe baada ya kuomba ikagundulika yule binti nadhani ameenda huko nyumbani amejifikiria, ameamua sasa arudi hajisalimishe, hataki hiyo kazi kwa sababu sio kwamba anaitaka, ameingizwa kwenye chama. Kumbe wao watu wanaweza kumuingiza mtu kwenye chama akiwa mdogo sana. Sasa akasema mimi bwana nataka kujisalimisha, niombee mambo yaishi. Huyo binti yupo? Yupo? Njoo. Sana sikia, njoo. Chapie makofi. Kitu gani hiyo? Angalia mbele. Toa kanga sasa. Haleluya. Binti unaitwa nani?
Naitwa Esther Paulo.
Ongea kwa sauti kubwa. Unaitwa nani?
Esther Paulo.
Esther Paulo.
Paulo.
Esther, hebu tuambie nini kimekutokea mpaka umeamua kuja kueleza hayo yote?
Mimi niko mbele yenu, nimekuja kujitoa uchawi.
Umemsikia vizuri? Kuna mtu amekulazimisha kusema hayo?
Hapana.
Tatizo nini? Kitu gani kimetokea kwako mpaka umesema unataka kusalimisha, kujisalimisha, kujitoa katika uchawi? Nini kimetokea?
Nimechoka tu hayo mambo, nimeamua kuokoka kumfuata Yesu Kristo.
Ni mara yako ya ngapi kuja? Leo ni mara yako ya ngapi?
Wiki ya tatu.
Ni wiki ya tatu. Sasa ulikuwa unafanya nini mpaka umesema umechoka? Ni kitu gani ulikuwa unafanya mpaka umechoka?
Kwa tunaua watu. Tunaua watu
Unawauaje? Msogezee mic vizuri. Unawauaje?
kwa madawa.
Unayajua madawa? Madawa unayafahamu ya kuua watu?
Ndiyo.
Ulifundishwa na nani?
Shangazi.
Ulianza uchawi ukiwa na miaka mingapi?
5.
Du. Umesikia vizuri? Miaka mingapi? 5. Na hivi sasa hizo una umri gani?
Nina miaka 18.
Sasa okay. Watu wanasema uchawi haupo. Hivi uchawi upo? Eti.
Ndiyo upo.
Kwani uchawi ni nini? Wewe unavyofahamu kuwa mchawi ni kufanyaje?
Tuna uchawi, maana yake ni kuua watu.
Wewe ulikuwa na kitengo gani kwenye uchawi?
Tulikuwa tunaenda kuua watu, tunawapeleka shambani kulima.
Mlikuwa mnawaua au mlikuwa mnawachukua misukule?
Tukiwaua tunawapeleka shambani.
Sasa mnawapelekaje shambani watu waliokufa?
Yaani hapo akifa mtu linabaki tu lisanamu, mtu tumeshamchukua.
Hiyo sayansi unaijua?
Ndiyo.
Tunaona tukawa tunaongea jamani, nafundisha na huwa nafundisha kuhusu habari ya misukule kwamba jamani kuna watu hawafi, kumbe mnamchukua mtu, si ndio?
Ndiyo.
Mnaweza mkamfanya akaugua au mkamuua kama anaonekana amekufa, kumbe anakuwa hajafa.
Ndiyo.
Kile kinachokuwa kimebaki kinakuwa ni kinini ambacho wanazika.
Sanamu tu la mtu anamuona kama vile mtu, lakini mtu tumeshamchukua.
Sasa hilo lisanamu mnawafanyaje watu waone kama mtu? Hilo lisanamu mnafanya fanyaje liwe lisanamu?
Tunaweka madawa.
Watu wanaona ni mtu. Lakini wanazika nini sasa?
Wanazika tu lisanamu la mtu, lakini sio mtu.
Lisanamu mnalifanya ni la aina gani? La kuchonga au ni midoli mnaisuka, mnafanyaje?
Kama vile limdoli, kama vile mbwa, fisi, hivyo hivyo.
Mnatafuta fisi au mbwa mnamuua?
Yaani tunamwekea kama vile muumbo wa mbwa, mtu tumeshamchukua.
Kwenu ni wapi?
Nyangokolo.
Hapa Bariadi. Jamani, ni Nyangokora hapa Bariadi tu, Nyangokora. Kwa hiyo hii kazi umeifanya kwa muda wa miaka 13, nasema na miaka 18.
Ndio.
Kwa hiyo umesoma mpaka darasa la ngapi?
Sijasoma, shangazi alinikataza kusoma. Nikienda shule tu mwalimu akinigusa naanguka.
Unapoteza fahamu.
Ndio.
Sasa binti yangu, kwa hiyo umeamua kuacha.
Ndio, nimeamua kuokoka kumfuata Yesu.
Mbona ulipokuja hapa ukuniambia mpaka nilipokusonta juzi hapa na kuambia usemi, kwa nini?
Nilikuwa naogopa.
Sasa okay, sasa ulipokuja hapo uliona nini? Kwa sababu wewe si ni mtaalamu kabisa, ulikuja ukiwa ni mtaalamu kabisa. Sasa ulipokuja hapo uliona nini?
Mara ya kwanza ya kuja hapa nilikujaga 2020, 2019, tulikuja na mama. Tulivyokuja na mama tukarudi nyumbani, shangazi akaniambia usiende huko tena. Ukienda huko tena na kuua we mwenyewe.
Sasa kwa nini sasa alikuzuia?
Nikaacha. Aliniambia ataniua mimi mwenyewe nikirudi tena huku, nikaacha.
Unaona, nyinyi mkija humu kanisani, wachai wanasema ukirudi kule, huyu akirudi, walisema akirudi 2019 kaja humu kanisani, kule kuna mambo yaliharibika. Anamwambia ukirudi huko na kuua. Sasa ulipokuja huko kuna vitu gani viliharibika vya shangazi yako?
Nilitoroka tu. Kwanza mara ya kwanza shangazi aliniambia ukiendelea kuenda kusali, ukikataa haya mambo yangu nitakuwa muelewani hapo nyumbani na mama yako.
Atawavuruga.
Kwanza aliniambia mama nimuue, nikakataa.
Kwa hiyo mama yako hajui uchawi.
Ajui, nikamwambia mimi siwezi nikamuua mama, nitabaki na nani? Akiniambia tumuue tu, naona anakusumbua. Nikakataa, ndio maana tukaanza kukosana na shangazi.
Kwa hiyo mmekosana
Shangazi tumekosana naye, nimemtoroka nikaja huku. Sasa hivi niko kwa kaka Boniface.
kwa Mirumbe.
Ndio.
Kwa hiyo mama yako
Mama yangu alikuwa ajui, jana ndo amepigiwa simu na kaka tukaongea naye.
ulikuwa ulishamwambia kwamba unaroga?
Hapana, shangazi alinikataza nisimwambie mtu yoyote.
We jiulize, unajua nyinyi mnasikia wa mama ninyi mna watoto hamwajui. Imagine mtoto tangu akiwa na miaka, wewe jiulize ni mafundisho gani na utisho gani mtoto ana miaka 5 hana uwezo wa kumficha mama yake mzazi asimwambie kwamba mimi naroga. Unaweza ukaona hicho kitu. Watu wakikwambia hamna uchawi, ni uongo. Kweli. Sasa sikiliza huyu binti mwenyewe anaongea. Mimi simjui. Mimi sijui kwa Jumanne hapa nilivyomwangalia hivi sauti inaniambia huyu kuna kitu amekuja kufanya, huyu ana kitu huyu. Nikamwambia kabaki ameniangalia hivi, nilipopiga fire akaanguka chini akaanza kuongea vitu, mimi sijui mchawi, sijui nini nini. Mimi nikaacha. Kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu aseme. Mimi najiamini na nguvu za Mungu, atajua mwenyewe huko maumivu yake mwenyewe huko. Sasa amerudi anasema jamani, mimi nataka niachane nayo mama, mniombee. Kwa hiyo saa hizi
Sasa hivi nimekuja
usiku wa wajaja ukuchukua
usiku wa kuamkia juzi, nilikuwa nasikia sauti jina langu wananiita shangazi.
kule kwa Boni.
Lakini sikumwambia mtu yoyote.
Na juzi ile mchana nilikuwa nimekaa hapo nje nikasikia kama mtu ananiita. Nikageuka hivi sioni mtu yoyote. Ananiambia toka huko uje huku.
Sasa hebu twende pole pole. Mna misukule mingapi?
Tunao watu wengi tu.
Kama
wanafika kama 200.
Angalia kwenye pale kwenye kamera. Kama
wanafika kama watu 200.
Wanaishi wapi sasa?
Wanaishi porini.
Porini kabisa?
Na shamba liko huko huko wanalima.
Linaonekana shamba?
Tunawapelegesha huko huko nalima.
Shamba linaonekana?
Alionekana lipo porini.
Yaani ukiliona unaweza ukaliona?
Hawalioni watu wote, yani tunaoliona ni sisi tuna shangazi na wale wanaolima.
Sasa unapolima yale mazao yanaenda wapi? Yale mazao mnayapeleka wapi?
Tunavuna, wanakula hao hao.
Sasa hii faida mimi sielewi.
Wanavuna wenyewe tuliowaua wanakula.
Kwa hiyo wako polini?
Ndio.
Wako watu wengi?
Wanafika kama watu 200.
Kuna wengine unawafahamu ni ndugu zako?
Ndio.
Nani na nani?
Kuna mtoto wa mama mdogo na mtoto wa mjomba.
Wanaitwa nani hao wawili?
Mwingine anaitwa Wanga, mwingine anaitwa Mayanzi.
Wote wapo hai? Si wako huko, wako hai?
Ndio.
Maana hawakufa, ina maana walizika mbwa ama gogo, si ndio?
Ndio.
Lakini wapo.
Ndio wapo.
2023. 2020. Mambo hayo. Wangapi wanasema tuwaite waje? Unataka Wanga aje? Arudi. Angalia kwenye kamera. Unataka angalia kwenye kamera kabisa kule juu. We simama tu vizuri namna hii. Yeah. Unataka Wanga aje?
Kwa kuna mlinzi wetu mmoja.
Anawalinda.
Alikuwa anawalinda ni fisi.
Ni fisi?
Ndio.
Kwa hiyo na huku kuna fisi?
Ndio, kwa shangazi.
Ziko zinaishi wapi sasa?
Mwasinasi.
Haziishi ndani kwa shangazi.
Shangazi yuko Mwasinasi, kaolewa Mwasinasi.
Kwa hiyo anaishi na fisi zake huko.
Ndio.
Ngapi?
Ziko 4.
Zimevaa na shanga.
Nyingine imevalishwa humu hivi.
Shanga.
Ndio.
Kumbe mheshimiwa aliua fisi za watu. Kwa hiyo fisi inavalishwa shanga. Inasikia sasa wakiambia twende na inasikia.
Ndio. Inachanjwa na nani chale.
Imechanjwa chale.
Inawekewa na dawa ndio tunaenda nayo.
Jamani, kuna madawa. Kuna madawa. Kwa hiyo sasa unasema hizo lift huzitaki tena.
Ndio.
Wewe kukaa kwenye mfagio na kukaa kwenye nani ungo, mimi huo usafiri na upenda huo.
Hamna, mimi sitaki tena.
Sasa unauchukia kwa nini jamani? Mbona naona mzuri? Ukitaka kwenda Ulaya unakaa kwenye ungo, unaweka funguo zako pale. Sasa kazi ya funguo ni nini sasa?
Funguo hizo ni za kufungua, maana kuna kufuli hapo kwenye ungo.
Ungo na kufuli?
Ndio.
Kwa hiyo kufuli imenunuliwa dukani?
Ndio.
Makufuli ya dukani kabisa?
Ndio, hayo hayo. Yale ya 1500. Tule tudogo.
Tule tudogo.
Ndio.
Kwa nini wanafunga sasa?
Tunafunga tu, tukirudi tunafunga, tunafuata mambo yetu mengine.
Kwa hiyo mkifunga ungo unakaa wapi sasa?
Tunauficha.
Huyu binti huyu itabidi tukae tuongee naye kitako, ana vitu vingi sana. Bahati mbaya hajui kusoma na kuandika. Sasa hebu niambie, mnaingiaje ndani nyumba imefungwa?
Tunaingia tu, tukifika mlangoni tunaweka dawa hapa, tunapuliza kwenye mlango, mlango unafunguka Ndiyo.
wenyewe. Hata kama una kufuli.
Ndiyo, unafunguka. Tunaingia.
Halafu
tunaenda kufanya mambo yetu humo, kama tumemfuata mtu tunamaliza, tunaondoka. Tena tunapuliza dawa, unajifunga wenyewe, tunaondoka.
Sasa mkienda kwa warokole inakuwaje?
Hatuendagi huko tu, hatupitagi huko. Kuna siku moja tulikuwa tunatoka huko huko Katoro tunarudi nyumbani sasa. Sijui shangazi tukapita kwenye mtu anasali mlokole, tukanaswa hapa.
Baadaye mlifanyaje? Mlitokaje sasa?
Yule mtu yule katoka ndani, asubuhi ilikuwa saa 4.
Akawakuta nje.
Tumenaswa saa 6 usiku, tulikuwa tunarudi nyumbani mpaka saa 4.
Kwa hiyo mlikamatwa?
Mimi nilishangaa tu tumedondoka chini bila kujua.
Kwa hiyo mlionekana?
Ndio, huyo mwenye nyumba akatoka hiyo asubuhi saa 4, kaja akatuangalia kwanza hiyo saa 1 karudi ndani.
Halafu
hiyo saa 4 karudi katuuliza, na nyie, mimi nimeambiwa na shangazi msiongee nyie, tuachieni sisi.
Wao wakaongea.
Ndio.
Baadaye ikawaje?
Akatoa unga yule mwenye nyumba akaweka kwenye maji, akawa anatulambisha kidogo. Akatuambia nendeni, tukaenda.
Sasa alijuaje kuwarambisha unga? Au mlimwambia uwarambishe unga?
Sijui mimi sasa, maana tulikuwa tunaambiwa tulambeni unga kwenye maji. Tukaondoka. Akatuambia nendeni sasa. Tukapanda kwenye ungo, tukafungua funguo zetu na kufuli, tukafungua na funguo, tukachukua na mfagio tukausimamisha hivi, tukaondoka.
Kumbe haya mambo tunayoona kwenye mtandao yapo ni ya kweli eti. Jamaa anakwepa mpaka ndege, anasema huyo mwendeshaji wa ndege anioni vizuri. We! Kwa hiyo hicho ndio tukio nalolikumbuka. La kukamatwa, la kushushwa.
Ndiyo.
Sehemu Bariadi sasa umesha kwenda wapi na wapi?
Shangazi tuliponaswa hapo kakataa kwa tunapita hapo kwenye makanisa eti tutakamatwa humu humu Bariadi, tutaaibika, tutaonekana.
Kwa hiyo mnapitia wapi sasa mkiwa mnaenda?
Anatupitisha kwa watu ambao hawasali. Tulikuwa watoto mimi nilikuwa mkubwa na watoto wa miaka 5, mwingine na miaka 4.
Sasa mnawachukuaje hao watoto?
Tunawachukua wengine wa yule baba mmoja tulikuwa tunaenda naye na mama mmoja.
Watoto wake wa mchawi.
Mtoto wa baba mmoja wa kiume kadogo kana miaka 4.
Ka baba yako?
Yule baba tunaenda naye, baba mwingine tu simjui mimi.
Kwa hiyo kuna watoto anawachukua kuwafundisha kwake.
Ndiyo, mbaza na miaka 5
mpaka leo
tunaenda naye.
Umeacha lini sasa kupaa?
Nilivyotoka tu kwa nyumbani mwezi wa 12.
Ndio umeacha kupaa?
Ndiyo, lakini nikawa wananifuatilia huku. Nilipokuja kwa kaka kaniambia kaa hapa, wewe unaenda kanisani. Nikamwambia sawa. Nilipoanza kuja hapo kanisani, nikawa nasikia tu sauti zinaniita usiku, mchana zinaniambia toka huku huko urudi huku. Ukikataa kurudi huku unatakiwa unyoe hizo nywele, lakini unyoe zote ubakize nywele hapa hivi kidogo katikati. Nikamwambia mimi siwezi kubakiza nywele, mimi nimeshaokoka sasa hivi, nimeshaacha hayo mambo. Kama hutaki kufuatilia mambo yangu utakuwa unatembea hivyo hivyo tu, hautulii nyumbani. Nikamwambia hivi siwezi. Nilipokuja hapa sasa hivi naenda kanisani na nyumbani nitarudi tu. Hapa akaniambia hautaolewa.
Kwa hiyo amekupa mme. Kama anasema hutaolewa maana yake amekupa mme, si ndio maana yake?
Sasa
mwezi ule wa 12 walikuja watu kunichumbia shangazi, akaniambia hivi, usiolewe. Mimi nikamwambia mimi naolewa shangazi. Nimeshangaa tu huyo mchumba, nikaanza kumtukana tu. Nikamchukia, nikaanza kumtukana tu. Nikamwambia usinifuatilie.
Oh. Kumbe kuna wengine wanatukanaga wachumba, kumbe wanakuwa ni wamerogwa. Sasa wewe kujua kwamba shangazi ni mchawi amekuroga, ndio maana unatukana. Ah. I say. Kwa hiyo sasa hivi fisi, sasa fisi. Ulishawahi kuendesha fisi? Fisi kumuendesha?
Ndio.
Kukaa juu yake.
Tunakaa juu yake, tunamshika kwenye masikio tunaenda.
Sasa unasikia huyu binti nitaongea naye baadaye. Hawatakuchukua tena. Jamani, si ni mkono wangu tu. Unaona? Mwache. Unaona? Nimemshika tu tap. Hawatakuchukua tena wala hawatakuona tena. Amejisalimisha jamani, kitendo cha hapa alikuwa na confess. Karibu katika ufalme wa Mungu, ufalme wenye nguvu kuliko miungu yote. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kila ufalme utatii. Punguza kinanda kidogo. Mbona unapiga kelele? Mwekee mic. Wewe ni nani? Wewe nani unatupigia kelele? Umeona? Hapo tuko tunaongea, wanamdhibiti asiongee. Sema wachawi tumewakamata wote.
Wachawi tunawakamata wote. Wachawi tunawakamata wote. Wachawi tunawakamata wote. Wachawi tunawakamata wote. Wachawi tunawakamata wote. Wachawi tunawakamata wote. Wachawi tunawakamata
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema kila mchawi.
Kila mchawi
aliyomo kanisani,
aliyomo kanisani,
tunakamata fahamu zake, ajisalimisha haraka.
Tunakamata
kwa jina la Yesu. Sema fire! Sema fire! Sema fire! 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 Fire!
Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire!
Ay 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 ay. Unaona uchawi uko wapi?
Kwenye nywele.
Uchawi uko kwenye utosi, wamemchanjia kwenye utosi. Uchawi ni roho. Wakikuchanja na kuwekea pepo la uchawi. Sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, hilo pepo la uchawi jisalimisha haraka. Nasema pepo la kichawi jisalimisha haraka. Wewe jisalimisha haraka kwa jina la Yesu. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Naongea na wewe, wewe ni nani? Nasema wewe ni nani? Wewe ni nani?
Niachieni.
Tukuachie huyu.
Kuharibu mambo yangu.
Umeona? Jina lako nani? Nataka watu 200. Na wataka watu 200 ulionao. Nasema nataka watu, na wataka watu 200 ulionao. Ninawataka watu 200 ulionao, nawataka. Ninawataka watu 200 ulionao. Sogeza hapo.
Nataka watu 200 ulionao. Na wataka watu 200. Unawaachia wachi. Hiyo misukule na irudisha kwa jina la Yesu. Sema misukule yote itawanyike irudi kwao. Sema misukule yote njoo. Sema misukule yote njoo kwa jina la Yesu. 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 Ninaua uchawi wote.